Karibu tena, unatazama taarifa za leo mashinani. Jumuiya ya Madola pamoja na Umoja wa Afrika umetakiwa kufanya uchunguzi katika madai ya wizi wa kura, vurugu pamoja na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Tanzania hapo jana. Mawakili wa kimataifa wakiongozwa wa upinzani Tundu Lissu wamesema kwamba uchaguzi wa Tanzania ni pigo kubwa kwa demokrasia. Na muda mfupi uliopita, mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu amehutubia mkutano wa waandishi wa habari kuelezea hisia zake kuhusu uchaguzi huo.
Na tatu walioenguliwa mwanzoni tulifanikiwa kurudisha 28, na kwa hiyo tumeenda kwenye uchaguzi tukiwa hatuna wagombea katika majimbo 35. Kwa upande wa udiwani ambako walikuwa wameenguliwa 1025, tuliweza kurudisha takriban 300 400 hivi. Kwa kuna majimbo kati ya 600 hadi kata kati ya 600 hadi 700 ambazo tulikwenda kwenye uchaguzi tukiwa hatuna wagombea kabisa. Na kuna baadhi ya majimbo ya uchaguzi ambayo wagombea wetu walienguliwa kabisa. Jimbo la Misungwi ni mojawapo. Tumeenda kwenye uchaguzi jimbo la Misungwi hakuna mgombea ubunge, hakuna wagombea udiwani katika kata 27 za jimbo la Misungwi. Na kuna jimbo lingine, jimbo gani sijui, lakini hali ndio ilikuwa hiyo. Hiyo ilikuwa dalili ya kwanza navyosema ya mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa aina yake. Tumeenda kwenye kampeni. Licha ya yote haya, Watanzania na dunia inafahamu jinsi ambavyo tulifanya kampeni kubwa na ya mafanikio makubwa sana. Mimi pamoja na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Salum Mwalimu tulifanya mikutano ya kampeni mingi kuliko aliyofanya mgombea urais wa CCM, makamu wake pamoja na waziri mkuu combined. Tulifanya mikutano katika kila mkoa wa nchi hii. Mahali pekee ambako hatukuweza kwenda ni kule ambako tulizuiliwa kwenda, aidha wakati nilipo simamishwa kufanya kampeni kwa sababu za kijingajinga tu, au mahali ambapo tulizuiliwa kwenda kwa sababu ya kukataliwa kutua au kupigwa mabomu na vitu vya aina hiyo. Hizi wiki mbili za mwisho ambazo tulikuwa tuende, nilikuwa mimi niende mikoa ya kusini, kuna mikutano 8 katika mkoa wa Mtwara na Lindi ambayo hatukuweza kufanya simple kwa sababu tulikataliwa ruhusa ya kutua na ndege yetu. Kwa hiyo haikuwezekana kufanya mikutano katika majimbo. Mahali ambapo hatukufanya mikutano ni kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Lakini kwa ujumla Watanzania ni mashahidi, wa dunia ni mashahidi, kwa sababu uchaguzi huu umefuatiliwa sana. Tumefanya kampeni ambayo haijawahi kutokea. 2015 haifikii hata nusu kwa maoni yangu. Na tulifanya kampeni yenye
Namna matukio ya Tanzania, Tundu Lissu huyo mgombea urais tiketi cha Chadema akitoa taarifa yake tangulizi kura.